Mstari ule wa 3 hata ule wa 9. Biblia inasema, basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Haleluya. Mstari wa 7, wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruksa kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amwaye yule aliyeachwa azini. Haleluya. Na kisha ninasoma kitabu cha nabii mdogo Malaki sura ya 2, ninasoma mstari wa 14 hata ule wa 16. Biblia inasema, Malaki sura ya 2 mstari wa 14, lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana, maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu, Mungu wa Israeli. Haleluya. Tuombe. Yehova, wewe ndiwe Mungu, wewe peke yako. Ninaomba nisimame patakatifu pa mbinguni pamoja na watoto wako ulioweka kusudi katika maisha yao. Nisimame na Samson, nisimame na Esther Fidelis. Ni siku yao ya ndoa takatifu. Mbingu za mbingu zikashuke, lile wingu litande na ule moto tufunike. Wasikizishe neno lako watu hawa katika madhabahu hii takatifu. Nami ni spika yako, ni chombo chako, nami ni sauti yako. Umeweka ndani yangu nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana, ninaomba useme na watu wako kwa habari ya ndoa katika dunia iliyoharibika, katika jina la Yesu Kristo, Roho wako akitufundisha. Amina. Oh, haleluya. Hebu sema hakuna kuachana. Rudia tena, hakuna kuachana. Rudia tena, hakuna kuachana. Esther, hebu weka kichwa chako hapo. Weka kichwa chako hapo. Alafu wakati umeweka hapa, sema Samson, hakuna kuachana.
Mume wangu, hakuna kuachana.
Haleluya. Yaani kama ulikuwa na wazo, ilo wazo tena halina nafasi. Oh, haleluya. Maana Mungu anakwenda kukupa Esther sekunde chache zijazo. Nami ninawaona malaika kulia na waona kushoto, wameshika agano, wameshika kalamu, na wino wake ni wa damu ya mwana-kondoo. Wanakwenda kuandika agano hili Najua ni siku ambayo Esther ameisubiri sana. Najua wanawake ni tofauti na wanaume. Wanawake kwanza ni waaminifu kuliko wanaume. Wanaweza wakajitunza kuliko wanaume. Wanaweza wakavumilia kuliko wanaume kwa habari ya mahusiano na kutunza familia. Kwa hivyo Esther ninajua alikuwa anaisubiri siku hii ya leo. Oh, haleluya. Ili Mungu amtetee. Amina. Biblia inasema Mungu anachukia kuachana. Siku hii ni njema ya furaha kwa Samson mtumishi wa Mungu na kwa Esther Fidelis. Ni siku ambayo wanaunganishwa katika ndoa takatifu. Nikisema ndoa nina maana ndoa takatifu. Ziko ndoa nyingi, wapo watu wanakwenda kwa wilaya, kuna ndoa nyingine, ndoa ni za aina nyingi, lakini inanena kwa habari ya ndoa takatifu. Oh, haleluya. Leo watapewa vyeti. Watapewa nini? Vyeti. Na hivi vyeti vya ndoa, na nimekwisha andika. Nimekwisha nini? Andika. Kuna sehemu hapa imeandikwa ndoa ya mke mmoja, monogamous, huenda ikawa ya wake wengi, potentially polygamous. Ndoa ya wake wengi, yani wameanisha ndoa ya Kikristo ni ya mke mmoja hata kifo kitakapo watenganisha. Haleluya. Ndoa nyingine za dini nyingine, za kimila, sijui za wapi, za chini ya mti, za chini ya daraja, zinaweza zikawa mke mmoja, wawili, watatu, 10. Ni mmoja tu. Esther, hutapata mwanaume kama Samson tena, ni huyu tu. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Jamani, mnamuona Samson alivyokaa kama mfalme kabisa. Sema leo inahakikishiwa leo. Anapendeza sana. Haleluya. Jamani, ndoa ina mambo yake. Ndoa ni raha. Ndoa ina jambo ambalo ni pekee. Sikia, na kama uko unaishi na mwanamke na mtoto wa watu, hujaja katika madhabahu ya Mungu, njoo. Kuna heshima katika ndoa. Mungu anaiheshimu ndoa. Ndio maana Mungu anachukia kuachana. Mbingu zimeshuka hivi ninavyoongea. Mnaisikia sauti ya Elisafi Mathayo, askofu. Lakini sio Elisafi Mathayo anayekwenda kufungisha ndoa hii. Mimi namwakilisha Yesu Kristo. Haleluya. Biblia inasema katika Mathayo, wanafunzi, Mafarisayo, waandishi walimuuliza Yesu kwa habari ya ndoa. Wakamwambia, Musa aliruhusu watu waachane. Yesu akasema, Mungu hakushindwa kuumba wanaume wawili na mwanamke mmoja. Eden. Unajua Mungu angeweza akamuumba Adam alafu akaumba na wake wengine wawili, mmoja akampa jina Hawa na mwingine akamwita Joyce. Mungu hakushindwa. Mungu hakushindwa kuumba Adam halafu akamuumba mwanamke akamwita Hawa, mwingine akamwita Joyce na mwingine akamwita Salome. Mungu hakushindwa, lakini aliumba mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Oh, haleluya! Wote wanaosema ama wanaoruhusu ndoa za wake wengi hawamtaji Mungu ninayemtaja mimi, hawamtaji Yesu ninayemtaja mimi. Oh, haleluya! Hivi Samson, wewe unaweza ukapenda wanawake wawili kweli kwa wakati mmoja? Haiwezekani. Wote ukawatendea sawa sawa, haiwezekani. Hakuna mwanadamu anaweza kufanya hivyo. Haleluya. Mungu anasema, Samson, baada ya leo hautaoa mwanamke mwingine. Esther, hutaolewa na mwanamume mwingine.
Tu kwa sababu ndoa ni agano la milele, agano la maisha kati ya mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Ni agano la kupendana milele, ni agano la kuwa waaminifu milele, ni agano la kutunzana. Oh, haleluya! Esther, hebu shika hilo shavu hilo la Samson. Fanya hivi. Ehe. Oh, haleluya. Mwambie nitakutunza, usiwe na wasiwasi. Tena mwambie nitakutunza, usiwe na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa sio elimu. Kwenye ndoa usilete elimu. Kwenye ndoa usilete fedha. Kwenye ndoa usilete chochote. Mume na mke katika ndoa yawapasa waishi kama watoto wadogo, wakifurahiana, amina, wakibembelezana, wakilukaluka, wakicheza cheza. Oh, haleluya. Hata ungekuwa rais, kwenye ndoa hakuna rais. Hata ungekuwa mfalme, kwenye ndoa hakuna nini? Mfalme. Hata ungekuwa askofu. Haleluya. Ndoa ni ndoa. Yaani unaweza ukaniona hapa na pale boko, huwa wakati mwingine ikipita mtu unaona anapisha, anaona. Lakini sio hivyo. Nikienda nyumbani mimi ni mume. Na kuna wakati mke wangu akiniita askofu namwambia a hii haitakiwa uite askofu, itakiwa uite jina jingine. Haleluya. Kuna wakati wa kuitwa mchungaji, kuna wakati wa kuitwa askofu, na kuna wakati wa kuitwa mtamsuti. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Nami nakwambia Esther, ukimpenda Samson vizuri, watu watakuwa wanalia huko mtaani. Wanawake, hakuna mwanaume mkorofi. Haleluya. Wanawake, hakuna mwanamume mkorofi kwa mwanamke mnyenyekevu, kwa mwanamke anayetii, hayupo. Amen. Ikiwa mwanamke atakuwa mnyenyekevu kwa mume, omba lolote utapewa. Ndio maana Biblia inasema nafasi ya mwanamke katika ndoa ni msaidizi. Esther, uende kuwa msaidizi wa Samson. Usijilinganishe naye. Usifanye kitu chochote ambacho Samson hatakipenda. Samson, wewe ni kiongozi, wewe ni kichwa, mtunze. Haleluya. Mtunze Esther. Biblia inasema mwanamume na ampende mkewe, ampendaye mkewe ajipenda mwenyewe. Ndio maana Yesu akasema mwanamume atamwacha baba na mama, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Tena sio wawili, sio wawili tena, wanakuwa kitu kimoja. Samson, juzi nikwambia hebu jipige, jipige. Unaweza kujipiga? Huwezi kujipiga? Kwa sababu anajipenda, anaipenda nafsi yake. Kadhalika utampenda Esther. Mwanamke hatukanwi. Samsoni, eh? Mwanamke hatukanwi, mwanamke hapigwi. Nabii Malaki anasema usimtendee mambo ya hiana mkewe, usimtendee mambo ya hiana Esther, mke wa ujana wako. Eh? Hivi bado wewe angalia, angalia, mwangalie basi. Angalia, angalia. Angalia kifuani kwake. Yaani hapo akipita katikati barabarani hapa Razaba. Anasema, we dada umeshaolewa?
Una miaka mingapi? 27. 27 bado kigori kabisa. Usimtende mke wa ujana wako mambo ya hiana. Haleluya. Unajua hakuna kitu cha thamani kama roho yako, nafsi yako, mwili wako. Vile unavyojipenda utampenda mume. Vile unavyojipenda utampenda mke. Haleluya. Ni nani aliyewahi kujificha siri? Eti, umewahi kujificha siri? Labda kaka yake na Esther amewahi kujificha siri kwamba mimi hii siri nayoijua najificha mimi mwenyewe. Biblia inasema hawa ni mwili mmoja, usimfiche siri yoyote mke. Haleluya. Esther, usimfiche chochote. Hofu yako ni hofu yake, raha yako ni raha yake, heshima yako ni heshima. Hakuna ikiwa ni kibaya, ikiwa ni kizuri, mwili mmoja. Wanawake wengi mara nyingi mnahangaika, mnaficha mambo, mume asijue hiki, mnatenda mambo wanaume hawajui. Usifanye hivyo. Haleluya. Hayo ni mambo yanayopelekea watu kuachana, na Mungu anachukia kuachana. Kama Mungu anachukia kuachana, yule aliye sababu ya kuachana, Mungu atamuadhibu. Siku hizi unakuta watu wanafunga ndoa kanisani. Haleluya. Fundi mitambo nyie, nisingependa kusikia mnaongea. Nitamaliza tu hivi. Tunashukuru hata hapa tulipofikia. Haleluya. Mungu anachukia kuachana. Ndoa nyingi. Unaona leo ni Jumapili. Jana Jumamosi na leo mjini huko ni magari tu wanameremeta, si ndio? Waliopanda farasi, waliopanda benzi, waliopanda VX Land Cruiser, waliopanda nini,